Na wakati tunapoendelea na somo hili leo, nitaongeza pointi nyingine moja, lakini kabla ya kuongeza pointi moja, napenda niulize maswali na nipate maswali kutoka kwenu. Lakini mimi nianze na kuuliza maswali. Naomba pia tukumbushane, nimeshafundisha pointi kama 5 hivi nadhani. Naomba wale wanaokumbuka pointi nilizozifundisha wanyoshe mikono, waniambie pointi hizo. Ujumbe wakati Mungu anataka kukubariki. Na tunapitia safari ya baraka ya Abraham tunapojifunza ujumbe huu. Tunapitia safari ya baraka ya Abraham. Naomba wewe mwenye mnayekumbuka zile point tulizojifunza kwamba ni muhimu sana uwe nazo kama Mungu anataka kukubariki, na unapozikosa unazuia mpango wa baraka kwenye maisha yako. Anaweza kusema moja mbili, anaweza kunyosha mkono ili nione kama tunakwenda pamoja. Tulipitia kitabu cha Mwanzo tukaeleza pointi kadhaa. Karibu. Karibu pale.
Pointi ya kwanza naikumbuka, lazima utoke sehemu ulipo.
Lazima kuna mahali fulani utoke.
Pointi ya pili, lazima utapitia changamoto.
Mbili, utapitia changamoto. Unapopitia changamoto usifikiri baraka hazipo. Tatu. Tiba.
Ubaki na upekee, ubaki na upekee wako na kutii.
Huyo amezitaja mbili na zile mbili zinakuwa nne. Yaani pamoja na kuwapa nafasi watu, lakini usipoteze uhalisia wako, kuelewa ambaye nimeitwa ni mimi, ambaye nimetamkiwa jambo mbele ni mimi, na lingine uwe mtii. Nne hizo tayari ameshazimaliza. Nyingine
Hupaswi kuwa mbinafsi.
hupaswi kuwa mbinafsi. Jamani, amina. Kuna nyingine tumejifunza? Hiyo itakuwa ngapi? Ya tano. Ya sita. Sasa tuendelee na ya sita. Naomba maswali katika hizo point tulizojifunza. Kama mtu kuna point alikuwa na jambo la kuuliza kwamba mchungaji ulifundisha hivi, nafanyeje hapa na hapa, au hata ushuhuda wowote ule katika yale tuliyojifunza ambao pengine kwenye maisha yako umethibitisha. Karibu mtu ambaye ana jambo lolote akueleze, unanyosha mkono, mimi siwaoni mpaka huko nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna hizi pointi mbili zinanichanganya, nashindwa kuzielewa. Nilikuwa naomba unisaidie.
Yo.
Hii pointi ya kwanza ambayo inasema nisiwe mbinafsi, afu na hii pointi nyingine inayosema lazima nifanye vitu vya kipekee, nashindwa kuelewa hapo, yaani zinanichanganya.
Sawa kabisa. Pointi hizi ziko hivi. Unaposema usiwe binafsi, tuna maana ya kwamba, na tulinukuu maandiko, Mungu alisema nitakubariki ili na wewe uwe baraka. Kwamba baraka ambazo Mungu anakupatia kwenye maisha yako, anataka uwe sababu ya kuwabariki wengine. Na tukasema sio tu Mungu alisema nitakubariki na wewe utakuwa baraka, bali tukasema Abraham anapoondoka Uru ya Wakaldayo aliondoka pamoja na ndugu yake nani? Lutu. Hakuwa binafsi na hakufanya makosa kuondoka naye, kwa sababu Mungu alisema nitakubariki wewe uwe baraka. Kwa hiyo naye akawasimulia wenzake kwamba tuanze safari huku ninakokwenda ziko nini? Baraka. Na tumeweka msisitizo sana kwamba nyanyuka pamoja na wenzako, barikiwa pamoja na wenzako, wenzako waonje baraka zako ambazo Mungu amekupa. Na sio ukibarikiwa tu, hata kabla ya kubarikiwa anza kufikiri wengine kwamba kama Mungu angenibariki ningetatua jambo hili na hili, kama Mungu angenibariki hili na hili nisingesumbua wengine, ningefanya mwenyewe. Jamani, amini. Sasa ile nyingine ya uwe peke yako, tulisema Alikata tamaa kwamba kwa kuwa ndugu yangu hataki kuwa pamoja na mimi ni basi. Hakukata tamaa. Alielewa ya kwamba huyu amemkuta anayemkuta, lakini aliyeniita kwamba nitabarikiwa ni nani? Ni mimi. Ndio maana hayo mawili yote uende nayo. Amina. Panafika mahali utakuta unasimama peke yako. Haijalishi wako watu wengine ambao wamebarikiwa kupitia wewe, lakini saa zingine watapotea, hawatakumbuka kile ambacho umefanya. Hiyo isikuondoe ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Kuna mtu mmoja ameongea juzi, nilikuwa namsikiliza, ameongea vibaya sana. Walipokuwa wanamhoji alisema hivi, sasa mimi nimebadilika. Akaulizwa kwa nini umebadilika, akasema sionee huruma mtu hata kidogo. Na alikuwa anaona anatetea hoja, akaeleza aliyokutana nayo. Lakini nataka niwaambie kimaandiko ni sahihi. Wewe simama, uliyeitwa ni wewe, acha hao waliokupa changamoto wasikuondoe kwenye wito wako. Aliyekuita alisema atakubariki na atakufanya uwe nini? Baraka. Ndio maana tunasema usisahau uhalisia wako. Usisahau kwamba mimi ni mimi. Amin. Mfano wewe ni mtu uko kwenye ndoa. Mna safari ya baraka ambayo Mungu amesema na wewe kwamba atakubariki. Lakini ghafla mwenzako anageuka na wewe unageuka. Anarudi anakuwa mlevi na wewe unasema na mimi nimeishia hapo. Hapo ndio unabaki na uhalisia wako. Kuna mahali usipoteze nafasi kwamba wewe ni wewe, au na kikundi cha wenzako wawili watatu mnaenda pamoja mbele, mmoja unaona au wawili wameondoka, hawataki tena safari, itabidi wewe ubaki wewe kama. Ndio maana yangu hiyo. Umeelewa sasa? Kwa yote mawili hapo. Yote mawili hapo. Swali lingine lilikuwa liko kwa Mzee Tanzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitaka kuuliza kwenye kipengele kinachotoka kwenye kwamba lazima utakutana na changamoto. Kwenye kipengele cha tatu kinachosema kwamba kuchelewa kwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye eneo la kuchelewa kwa baraka, najua kwamba kuna wakati ambapo mtu anakuwa anapambana kwa ajili ya kuona vitu vikitokea kwenye maisha yake au mambo yakienda kwenye maisha yake kama alivyotarajia, lakini kila akijaribu kufanya kila alichokifanya bado haoni msaada wa Mungu. Je, huyu mtu ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamsaidia kuendelea kusimama katika hali ya kumwamini Mungu kwamba ipo siku atamtokea, anapokuwa anaziona kabisa kwamba anapambana lakini anajitoa, lakini sasa bado baraka za Mungu bado hazioni, lakini anatembea na zile kanuni ambazo Mungu amezitoa, lakini bado haoni ile nafasi, yani ile milango kwamba sasa inafungua kulingana na tumaini lake, jinsi ambavyo anajituma na kutengeneza kila kitu ambacho anatamani kukiona Mungu akifanya kwenye maisha yake.
Si umesikia hilo swali? Yaani wewe unamwandama Mungu, unafanya vizuri mbele za Bwana, lakini unaona hakuna kinachotokea, muda unazidi kufanya nini?
Tokea kwenda.
Kwenda. Jibu liko Ijumaa, tutapitia hiyo point. Sitaki kuizungumza sana.
Amen.
Kuna lingine? Mtanikumbusha, sio nalikimbia, mtanikumbusha ni point ya Ijumaa hiyo. Kuna lingine? Mwingine ana jambo la kujiuliza, safari ya baraka kupitia Abraham. Amen. Leo tutaangalia jambo la sita. Jambo la sita lina kichwa kinachosema usidharau mafuta yaliyo juu yako. Safari ya baraka, miongoni mwa mambo muhimu ni hili la sita: usidharau mafuta yaliyo juu yako. Sura ya 14 ya kitabu cha Mwanzo, tasoma kuanzia mstari wa 17. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika La Shawe, nayo ni bonde la mfalme. 17, 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. 19. Akambariki akisema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoishia, tuliishia na kipengele kinachosema usiwape watu nafasi hadi ukasahau uhusika wako. Na tuliona mbele Abraham anagombana, anashindana na Lutu. Lutu aliyetembea na Abraham kwa neema tu na akabarikiwa, baraka zilianza njiani. Lutu akajisikia anabarikiwa ovyo ovyo tu, lakini kwa sababu anatembea na nani? Na Abraham. Mifugo ya Lutu ikaongezeka sana, kukawa na ugomvi kati ya wafanyakazi wa Lutu na wafanyakazi wa Abraham. Ule ugomvi Lutu akashindwa kuuzuia. Ilikuwa rahisi tu, nilisema, kuambia wale watumwa wake, acheni kugombana na watumwa wa bwana wangu, sisi ni vinyangalika tu, tumebebwa tu. Lakini Lutu hakuzuia ugomvi ule. Hatimaye Abraham akauona ule ugomvi. Abraham alipouona ugomvi akamwita Lutu, akasema, naona kuna ugomvi kati ya wafanyakazi wako na wafanyakazi wangu. Lutu kimya. Akamwambia, sasa naomba iwe hivi, chagua wewe utakakokwenda. Ukienda upande huu, mimi nitaenda huko. Lutu akakubali kwa wa kwanza kuchagua. Na unajua nafasi ya kuchagua ya kwanza kasoro kizazi hiki cha Gen Z, lakini kizazi cha makuzi ya sisi, huwezi kubeba nyama wewe mdogo wakati mkubwa hajabeba. Neema si kweli? Lazima utakula kibao. Lakini watoto sasa hivi ukifanya mchezo anabeba hata nyama ya mzee, na wamama wanaacha tu. Labda akikazana sana sema wewe mtoto wewe, wewe mtoto wewe, lakini kisha beba nyama ya mzee. Bado hata sasa hizi mabinti wengi hawajui hata nyama ya mzee, wanaweza wakala hata wenyewe. Wamama wafundisheni mzee nyama yake ipi, ingawa mimi nimeshapiga hesabu nimeona ni sifa tu. Maana nyama ya wazee kule kama kule Iringa ipi hapa moja wapo kwenye nyama ya mzee. Mnaita nini? Kipaja, si ndio? Lakini kuna nyama tamu kuliko kipaja. Mimi njaa kipaja sichukui hata kuchukua. Shaigundua nyama nyingine, ni sifa mingine bwana, ni sifa tu. Kuna nyama nyingine ya kuku, nyingine iko sehemu nyingine ni nzuri kuliko hata hiyo. Lakini huko huko kwetu tulikotoka huko, hiki kipaja cha mzee na kimeimbiwa na wimbo kabisa. Wewe wanajua wimbo wa kukiimbia hiki kinaitwa Kiduru. Wamemwimbia mgeni aliyotembelea kwenye nyumba, anasema usabula kiduru cha mnyakai, huyo ni kufuga ndasi kutamu, huyu kwenu ukahonge. Yoyo piga baba. Unasikia wimbo isabula kiduru cha mnyakai, huyo ni kufuga ndasi kutamu, huyu kwenu ukahonge. Maana yake unajua asemeje? Unaokota kipaja cha mwenye nyumba unafikiri kufuga kama rahisi. Rudi kwenu, wewe ni mhonge, umehongwa. Ndio tafsiri ya Kiswahili hiyo. Lakini Lutu akachagua yeye wa kwanza, akaacha Abraham. Na Abraham, unajua kuna unyenyekevu mwingine utakukae. Yaani mkubwa amesimama alafu anakwambia kaa tu, wewe unasema ameniambia nikae. Wakija watu wanasema yeye mwenyewe ndio ameniambia nikae. Watu wanakuelewa? Hakuelewi. Mwambie hapana, siwezi kukaa, wewe mkubwa umesimama. Lutu akachagua huko Sodoma, huko Soari. Sasa alipochagua kwenda huko, nilieleza matatizo yaliyomkuta Lutu huko. Matatizo ya Sodoma kuchomwa na moto, matatizo ya mke wake kugeuka kwa jiwe la chumvi yalitokea huko kutokana na machaguzi yake. Hebu mtikize jirani yako, mwambie chunga sana machaguzi yako.
Ile ambayo ndugu yako Lutu anakaa amebebwa yeye na mali zake. Lutu akachukua kikosi cha watu 300 na kitu. Na Abraham alikuwa ameshakuwa na familia yaani watu wa nyumbani kwake waliozaana zaana, sio watoto wake, 300 na kitu. Jeshi. Akaondoka kwenda kupambana vita amrudishe ndugu yake Lutu. Akaweza kumnyang'anya Lutu, akaweza kunyang'anya na mali, akamrudisha Lutu kwao. Sasa Lutu aliporudishwa kwao, Abraham anarudi na jeshi lake. Amekutana na wafalme wawili. Miongoni mwa wafalme hao wawili wamekuja kumlaki Abraham. Wanaona anointing, wanaona upako, wanaona mafuta yaliyo kwa Abraham, wanayaona. Nataka nikwambie, kama Bwana akitaka kukubariki, hauhitaji kupiga makelele, hauhitaji kujitangaza, watu wataona wenyewe. Hauhitaji matangazo, watajua wewe ni nani, mahali fulani wewe ni nani. Bwana akitaka kukuinua, hauhitaji mtu wa kukusemea. Uko wakati yeye mwenyewe anaongea na watu na watu wanajua wewe ni nani. Hatujui hao wafalme ni nani walimwambia Abraham ni nani, lakini kazi za Abraham, matendo ya Abraham, Mungu aliyetembea na Abraham alimdhihirisha Abraham, wakafahamu huyu sio mtu wa kawaida. Wakaja kumlaki Abrahamu wakati ametoka vitani, wakamletea zawadi Abrahamu, huyu kaleta hii, huyu kaleta hii, akiwepo mfalme anayeitwa mfalme wa Salem ambaye anafahamika kwa jina la Melkizedeki. Maandiko yanasema huyu alikuwa mkuhani wa Mungu aliye juu sana. Kuna wakati kibali kitakuja kwako tu. Kuna wakati watakulaki, watakutambua tu, hata kama uko ugenini watakufahamu tu. Kuna watu wengine wanasema nimeenda kanisa fulani, ile kanisa hawanijui, nina miaka miwili mitatu hawanijui. Wewe mwenyewe umefanya wasikujue. Mimi nataka uwe na viwango ambavyo ukienda mahali watake wasitake watafahamu kwamba yuko Sharon sio hapa. Kuna mtu ananielewa? Hebu muulize jirani yako, unajulikana hapa Gosheni? Mwambie ni wewe mwenyewe ndio unajiwekea kauzito. Wengine wanasema, unajua, na wengine wananipatia hata majina mabaya, wanasema, yaani yule mchungaji Kalinga ana upendeleo yule, anatafuta watu yule, anaangalia wenye uwezo. Nikome kabisa. Siko hivyo. Siko hivyo. Mimi marafiki zangu mpaka Franco. Franco rafiki yangu hivi unajua? Hata sasa mara mwisho nilikuwa na Franco, tunapiga story, unafikiri mtu na kakake. Franco. Ni wewe tu. Bwana akitembea pamoja na wewe na ukiwa na mafuta watu watafahamu tu. Iwe ni praise and worship team, siku mbili tatu utafahamu. Wewe ni wapiga vyombo, utafahamika. Kuna kijana mmoja yuko hapa, amekimbia, anapigana na kukimbia hivi. Au msogeni hivi. Nenda waambie tuko kwenye ibada. Jamani, amina. Sasa nini nataka kusema? Wakati unaelekea kwenye baraka, moja ya jambo la muhimu sana kwenye maisha yako, tambua mafuta yaliyo juu yako. Sizungumzii mafuta yako, yaani nazungumzia ni nani ambaye yuko juu yako. Ni nani ambaye iko neema ya Mungu juu yake, ambayo hiyo neema ni ya muhimu sana kwenye maisha yangu. Lutu hakutambua mafuta yaliyo juu yake, kwamba mafuta yaliyo juu yangu mimi ni Abraham. Lutu hakujua, anajibizana na Abraham rahisi tu, kama naenda huku mimi naenda hivi. Wako watu watambui mafuta yaliyo juu yao, wanakwama. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mwambie jirani yako, tambua mafuta yaliyo juu yako. Kila mtu ana mafuta yaliyo juu yake. Ana mtu ambaye yuko Nafasi ya mtu aliyewekwa na Mungu awe juu yako wewe, akusaidie wewe. Waliobarikiwa wote walitambua mafuta yaliyo juu yao, na nitakueleza sababu ziko nyingi, lakini nitakwambia njia tatu zinazoonyesha wewe unatambua mafuta kwamba haya mafuta ni mafuta yako juu yangu, sipaswi kuyafanyia mchezo. Ruth yeye alizarau. Sasa Abraham miongoni mwa sifa anatambua mafuta yaliyo juu yake. Maandiko yanamtambulisha Melkizedeki, yanasema ni kuhani wa Mungu aliyo chini. Yanasema ni kuhani wa Mungu aliyo nini? Aliye juu sana. Abraham akasarenda, akapiga magoti chini, akafahamu ya kwamba hapa nina mtu ambaye mafuta yako juu zaidi yangu, na akakumbuka ya kwamba mimi katika mali nilizozunguka nazo na nilizozipata sijatoa sehemu ya kumi. Huyu ana mafuta, ni halali, na wamekutana njiani, hata hawajawahi kukaa akamuonja, lakini alipotambua aina ya Mungu anayetembea na Melkizedeki, akajua mafuta ya huyu yako juu, lazima niyaheshimu, lazima niyaheshimu, lazima niyaheshimu, lazima niyaheshimu. Niwahi kwenda kwa Masai mmoja porini huko. Nimevuka mabonde, nilikuwa nilitumia mtumbwi nikavuka. Sehemu nyingine nikapita ndani ya maji. Nikamkuta Masai mmoja ana miaka na mchungaji. Nikasema nimekuja huku niangalie kama kuna watu waliookoka, nianze kufanya nao ibada. Huko ndo nilijifunza Kimasai na Kimang'ati nilijifunzia huko. Kwa hiyo na nyimbo za Kimasai nikaanza kuimba. Adigidigide macho kiti mapet ngayoba. Adigidigide macho kiti ashengai amlai bioto. Wamasai wanajua. Na juzi nilienda nikaimba kanisa moja, nilikuwa nachunga mchungaji Masai, kwa hiyo Wamasai wamejikusanya wameenda pale. Nikapiga nao nyimbo ashengai amlai bioto. Wababa unawasalimia wababa. Yelo sobai aba wanawake wanasema yeyo, halafu anasema eho tangwenya iko. Yeyo eho tangwenya iko. Garo ito kama kaimwadi meti mapet ndio twende mapet. Yule Masai aliponiona huyu kijana, na nilikuwa kijana mdogo, nina kilo hata 40 hazijafika, lakini alipoangalia akaona haka katoto kana mafuta. Nilikuwa nachunga kanisa moja dogo tu. Aliponiona nikaongoza ibada kwenye ile nyumba. Baada ya kumaliza ibada, yule Masai akazunguka nyuma hivi, huko nyuma kwenye kichumba chake, akaja na kibuyu. Kumbe wakiwa wanafanya ibada alikuwa anatumbukiza sadaka mle. Wakifanya ibada, wakitoa sadaka anatumbukiza mle. Akachomoa akaniletea, akasema wewe ni halali kula pesa yangu. Wewe ni halali kula sadaka ya kanisa hili. Nikajiangalia, niko mnyenyekevu. Unajua hata hao waliokwenda kwa Abraham walikuwa wanyenyekevu. Wao ndio walienda na zawadi. Kuna wakati mtumishi wako akijishusha, usimchukulie poa. Wao ndio wameenda na zawadi. Ya Abraham lilikuwa na miahadi mikubwa ya Bwana. Limetoka Uru ya Kaldayo kwa neno la Bwana. Hata kama yule ni kuhani aliye wa Mungu aliye juu sana, Abraham nadhani alikuwa juu kuliko huyu, lakini akajua hizo ni baraka nimetamkiwa na Bwana, haziniondolei unyenyekevu, hazinipi kiburi. Maadamu huyu ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, ana haki ya kula sadaka yangu. Lazima niyatambue mafuta yake, lazima nitambue mafuta yake. Yule kuhani akambariki Abrahamu. Kitaka uone baraka za Mungu zikitirika juu yako, usifanye mchezo na mafuta yaliyo juu yako. Unaniuliza kwa nini unazungumza hivi? Kamuulize Daudi. Daudi. Sauli alianza kudharau mafuta, akadharau mafuta ya Samueli, kikamlamba. Siku nyingine anasema kama ibada mimi siwezi kuendesha. Akaanza kuendesha ibada, anaona nani amechelewa nani? Samueli amechelewa. Sauli akaongeza ibada. Kwani anachokiweza yeye mimi sikiwezi. Ni miongoni mwa mambo aliyofanya Sauli akataliwe. Hakuwa na mipaka ya kuelewa haya mafuta yako juu yangu.
Amefundishwa mara kadhaa, amefundishwa mara kadhaa kudharau mafuta ya Sauli, lakini anawakatalia, anasema huyu ni masihi wa Bwana, mafuta yake yako juu yangu, yeye alitangulia zaidi yangu, siwezi kumdharau. Mara waseme tummalize, anasema hamalizi mtu, mwache, usiguse masihi wa Bwana. Hata yule aliyejifanya kiherehere wakati Sauli amekufa akapeleka taarifa, Bwana Sauli amekufa, uwe na amani, na mimi ndio nimemmalizia. Akasema mmalizia, huko anadanganya, akaita vijana wake, anasema naye, akamwambia naye mkammalizie. Ulikoseje aibu kummalizia mtumishi wa Bwana, masihi wa Bwana. Mungu awabariki watu ambao wakijiinua hawaoni mtu aliye juu yao. Na nawaambia na vijana wangu, mkitaka msonge mbele, heshimuni mafuta yaliyo juu yenu. Kuna wakati nitakuwa mimi, kuna wakati atakuwa mwingine. Dharau watumishi wengi wanaohanya, wanaohangaika, wanaohenya, wengine wanazurura kwenye maduka yenu, wanakuja wanaombaomba, wanakosa adabu kwenye mafuta yaliyo juu yao. Watasema kweli alipitia na duka hili, kuna mwingine anapita kama Kariakoo, mara wapi kwa shika, wanamsema. Yeye kazi ni kupita kwenye maduka na vimemomemo vya kubomu hela. Mimi sibomu hela rafiki yangu, nione hivi hivi. Kumbe wana balaa. Hawaheshimu viongozi, hawaheshimu watu walio juu yao. Na Mungu anawadharaulisha hivyo hivyo. Mimi nimeshasaidia watu ambao walitoka sehemu kwa mgogoro, na nikafikiri ni matatizo ya mtumishi fulani, lakini ametoka kwa mgogoro na mchungaji wake, mgogoro mkubwa, mgogoro ametoka. We nini wewe, wewe sio mchungaji, we nini? Heri ujiondokee kimya kimya. Ukishindana na Pastor Kalinga ondoka nini? Kimya kimya. Ukifanya mgogoro ajabu. Au mimi nikishindana na kiongozi wangu wa section au wa jimbo, heri nijiondokee kimya kimya kimya. Nimeshasaidia sana, nasaidia mwingine, peleka chuo cha kupanda makanisa, peleka sijui chuo cha nini, nikatafuta kanisa upande ule na pande ule na ule, hakuna. Mpaka leo anaduaga sehemu moja hivi, haendi kokote. Mafuta, mwambie jirani yako, yako mafuta yako juu yako, uyaheshimu. Abraham hakujali, ana miahadi mikubwa. Unajua Mungu anaweza kukupa miahadi mikubwa, unaangalia tu. Mimi unavyoniona hivi, unakumbuka wakati mimi nimemaliza chuo cha Biblia, mimi nilitangulia kumaliza chuo cha Biblia kabla ya mchungaji wangu aliyenilea kule kijijini. Nilipokwenda chuo cha Biblia nilifanya vizuri sana. Nilikuwa mshindi wa kwanza. Huyu leo ameongea na miongoni mwa walimu wangu, malecturer wangu, mwalimu mmoja anaitwa Sele Nifusi. Dunia hii ukisema nikutajie na kutajia na watawala wake walikuwa akina nani? Ukisema ni nyumbwe nyumbwe nigawe gawe, huyu alitawala upande huku, unaweza. Sasa nimetoka kule, nimemaliza chuo, akaenda aliyenichunga mimi alikuwa hajaenda chuo cha Biblia, akaenda kule, wakawa wanamuuliza, wewe ndio mchungaji wa Kalinga? Yeye akasema, wewe Kalinga na akili yule hawezi kuchungwa na wewe. Sasa yule mzee anasema sawa. Hao wanajua wanafunzi sasa, wewe mtu umelala hata ueleweki, wewe ndio umemchunga Kalinga, wewe atakuwa alijichunga mwenyewe, wewe hujamsaidia chochote. Akasema sawa, hata kama mzazi sijamsaidia chochote, lakini mimi ndio baba yangu. Sasa yule mzee sisi tulikuwa tunamuita mzee tu tu, tutaona anasema mimi nasema tu tuwe na amani, anapotatua mgogoro tu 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 tu, mpaka tukamwita mzee tu tu. Lakini ndio alyenilea huyu, simdharau, na namtambulisha kwamba huyu ndio amenilea mimi, na anakula suti zangu, na namtumia pesa ya sikukuu anakula. Sasa hivi nimejua alikuwa na mafunzo ya kuchomelea, ingawa nachoma sasa. Nataka nimpelekee mashine ya kuchomelea na blender ya kukatia chuma, ili vitu vikikatika katika pale pale kijijini, anapata hela ya kula. Na nishanunua, nimeshafunga kabisa na kamba mpya. Nimeagiza kutoka Kariakoo. Ili wale pale kwenye kijiji pale, yeye ndio anachomelea chomelea vipikipiki vikimegeka, anachomelea. Hiyo mibaraka atakayenipa ikoje hiyo? Ikoje hiyo? Lakini mimi sio hivyo, ana pikipiki. Sehemu kubwa ya ile hela nilitoa mimi. Usidharau mafuta yaliyo juu yako, hata kama huyo mtumishi unamuona yukoje, ndio baba yako. Mimi hapa ndio baba yenu. Hebu sema baba, baba.
Najihubiria. Lakini nakueleza yatakaye kusaidia. Mimi huko sibiisha hapo. Kule sisiko tayari. Lakini sinasemea niko toka. Kwa sababu naelewa. Daudi hakujali, Abraham hakujali, mwito alionao ni mkubwa. Mimi hapa ninaongoza watu ambao watafanya maajabu sana. Mimi na baba yangu alionilea kiroho na mimi na yeye tofauti. Yeye hata mstari, yani wale pengine wale mashemasi wangu tu, hata idadi ya mashemasi wangu tu hawajawa washirika wake, sio na washirika 12 30 mpaka sasa wakizidi 25 hivi. Lakini mimi naona mashemasi tu 30 na kitu. Na mimi nalea watu ambao watafanya mambo makubwa, na katika jina la Yesu ninaachilia upako wote nitakao wazaa wafanye mambo makubwa, kwa sababu Yesu alisema mtu anayeniamini mimi kazi ninazozifanya mimi atazifanya, naam, naam, na kubwa kuliko hizi. Huyo ni Yesu mwenyewe. Sembuse na mimi, maana mimi na wao niliowazaa wote tutamtumikia Yesu, na Yesu alikubali kupitwa katika utendaji. Kwa hiyo kwa jina la Yesu naachilia mambo makubwa kwa watu watakaotoka kwenye viuno vyangu vya kiroho, watende mambo makubwa, wa kike na wa kiume. Yaani naenda kuzeeka na shangaa, nakuja natembea, wananitambulisha sehemu, huyu ndio babu. Naangalia hilo kanisa linanaka mpaka na bwawa pembeni hapo, lina swimming pool pembeni. Ukifanya ibada ukitaka kuogelea unaogelea. Wewe unafikiri mtafanya mambo ya nyinyi? Nyinyi itakuwa zaidi. Abrahamu alikuwa na miahadi mikubwa kuliko Melkizedeki, lakini hakujali ile heshima kubwa aliyoambiwa na Mungu, vile vipawa vikubwa alivyoambiwa na Mungu kwamba katika wewe jamaa yote ya dunia itabarikiwa, ikamfanya inue mabega. Bado alielewa kwa wakati huu bado najifunza, hata hizo baraka hazijanifikia. Hilo lundo la watu kama mchanga wa bahari bado. Hapa yuko kuhani wa Mungu aliye juu sana, anaitwa Melkizedeki, na sarenda, natoa sadaka ili nielekee kwenye baraka zangu. Tengeneza namna fulani ambayo inamrahisishia Mungu kukubariki. Sasa Mungu anapima sana, anapima mno. Miongoni mwa mambo ambayo yanatuchelewesha Mungu kutubariki ni anataka tuimarike. Anataka tufanye nini? Tuimarike. Tuimarike. Kuna watu wengine wakibarikiwa hapa watasumbua. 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 Vua viatu hapa, unaingia hapa unachafua. Juzi kuna mtu mmoja amenifanya niwe yani kama amenikatisha tamaa kabisa. Alikuwa anasherehekea miaka 23 ya ndoa yake, miaka 23. Alafu anampa mke wake zawadi dola 500. Ukipiga kwa hesabu za Kitanzania hata tupatie sisi wote hapa tutaweweseka. Sasa huyu amenyonya maziwa mawili huyu. Alafu kawaida tu tena amemtuma mtoto, mpe mamako. Mama anafungua na cheki ya milioni 500 dola za Kimarekani. Ilipopigwa hesabu kwa pesa za madafu ni bilioni 1 na ushee. Bilioni 1 na ushee. Yaani hili kanisa unahamia na viyoyozi unafunga vyote. Hiyo kapewa mwanamke tu. Sasa wewe ukibariki umenunulia kitenge tu mke wako. Hicho kitenge unakalia pana masizi hapo. Mwenzako anatoa hizo hela zote anamshukuru mke wake. Mpika ugali nyumbani. Mwambie jirani yako ndio maana tunachelewa. Wewe si unamfukuza kabisa, toka umba wewe. Si tuache. Tena bila mbwembwe, bila mabango. Bila hata mabango, wote mwaleta mabango, mje muangalie maajabu naye tenda leo. Kumbe unampa kitenge cha urafiki. Kuna wakati Mungu anachelewesha mambo tukomae. Tukutane na watu ambao vichwa vinafanya kazi. Sijui kuna mtu ananielewa. Mwambie jirani yako baraka zako hizo ndogo sana, acha kusumbua watu. Mwambie kabisa baraka zako hizo ndogo, acha kusumbua watu. Yaani mimi nimekata tamaa kabisa. Nimekata tamaa kabisa mpaka nitaka niahirishe na sherehe. Kwa sababu mimi sina mpango hata bajaji na hiyo sina. Ila nitajua nitakachoongea siku hiyo. Watu waliona wanashindaga ya kusema.
Muombea mtu unamwambia unapona, kesho naamka mzima. Ukikuta amekufa unasema tulikupenda, Mungu amekupenda zaidi. Mungu anaweza kuwa amesema na wewe mambo makubwa. Kule kukuambia wewe mambo makubwa, usidharau walio juu yako. Waheshimu. Waheshimu. Kuna mambo matatu yaandike haraka yanayoweza kuonyesha unajali mafuta yaliyo juu yako. Jambo la kwanza ni kuto kunena mabaya juu yake. Unaposhindwa kunena mabaya juu ya kiongozi wako, unajali mafuta yaliyo juu yako, unaheshimu mafuta. Kuna watu wengine wanajichafua kwa maneno tu. Vile anavyoweza kuongea kuhusu watoto wake, anaongea kuhusu watumishi wanaomchunga. Maneno. Muulize jirani yako, huwa unanena vibaya, unaneneje juu ya makuhani wako? Mwambie unaneneje juu ya watu walio mafuta, walio na mafuta zaidi yako. Unashirikiana tu, unaongea ongea tu, unaongea tu, mara hivi, mara hivi. Mbili, jambo la pili, kuto kunena mabaya. Jambo la pili, kuto kufurahia kuangamia kwake au maangamizi yake. Yaani hufurahii maangamizi yake, hufurahii kuumia kwake, hufurahii kufa kwake, hufurahii kupotea kwake. Kuto kufurahia. Daudi hakufurahia kifo cha Sauli, alilia kabisa, lia sana tu, akafanya maombolezo mpaka wanamshangaa. Wewe unamuombolezaje mtu alikuwa anakuwinda akuue? Anajali mafuta. Kwa nini jeshi lako limeshindwa kukulinda? Ukiona unafurahia maangamizi ya kiongozi wako, ujali mafuta yake. Lakini tatu, jambo la tatu, kujitoa kwa hali na mali kwa ajili yake. Huwezi ukasema unajali mafuta yaliyo juu yake alafu hujitoi kwa lolote. Kwa lolote. Kuna wengine wanasikia, nasikia leo wanafanya kazi kwa nyumba ya mchungaji. Unaona wao wajinga? Tuone sisi tumefanya kazi sana kwa wachungaji wetu. Sana. Tumewabebea wachungaji wetu vitu sana. Mimi nilikuwa nakuja Dar es Salaam huku nilikuwa sirudi bila zawadi ya mchungaji wangu. Vile vitu vile vya mkunjo, mchungaji wangu alikuwa anapenda sana vitu vya mkunjo vile. Tulikuwa tunachukulia maandizi hapo, narudi na fuso napakia. Wakati wa gari zingine za kubeba mzigo kabla hajaja mafuso, huku kuna gari fulani zilikuwa zinadondoka dondoka haraka sana, zilikuja kwa wingi sana, zilikuwa zinaitwa Kia. Wangapi waliziona Kia zile? Napakia vitu, kuna pakia mikate, mikate ikifika kule hata bila Blue Band. Yaani watoto wa mchungaji wanakula, yaani wanaona kama wako dawa. Beba vitu vitu. Kujitoa. Unawacha unyimifu. Muulize jirani yako, mara mwisho umeonana na mchungaji lini? Muulize mara mwisho mchungaji wako umeonana naye lini? Au mama mchungaji umeonana naye lini? Ulienda kwake lini? Wengine wanasubiri nikufe. Sasa advice kufi. Ulienda lini mara ya mwisho? Ulienda na hata na kachumvi tu lini? Na kusaidia ujue. Usifikiri leo nahubiri mahubiri nimekosa chumvi nyumbani. Na kusaidia tu. Mara ya mwisho umeingiza kavocha kwa mchungaji lini? Mimi mwenzako nimepima. Nimejipima mimi alafu nimepima na wengine. Nimejipima mimi na wenzangu ambao tunakumbukaga viongozi walio juu. Tunaona tuna uchangamfu. Tunaona tuna nini? Mimi na wenzangu ambao wote tuko level moja, tunatakiwa tumuone kiongozi aliye juu yetu. Kwa mfano mimi natakiwa nimuone na askofu. Sasa mimi si mwangalizi, na wapima wale waangalizi wale wako waangalizi wenzangu ambao huwa wanakimbia mara nyingi, sisi tunajuana, pengine tumebeba shukrani, tumebeba nini, naona wote tumechangamka. Wale wanaojionea huruma wale wako hivyo hivyo. Haya, mimi ni mwangalizi, wachungaji wangu wote wanaojali mimi ni nani, wote wamefanikiwa, wote. Niitie fulani, sema fulani fulani, kanisa lake linaenda vizuri, washirika wanaongezeka, nitakwambia anafanya nini kwa mwangalizi. Kuna mtu ananielewa? Hata washirika hivyo hivyo. Nitajie washirika wote unaoona wanafanikiwa hapa kanisani. Alafu nikwambie wao wenzako ujanja wao wanafanya nini?
Wachaga wanasema walitajirika kwa kuuza karanga, lakini watu wao wanasema no, kuna siri iliyojificha ambayo hawezi kukwambia. Ndio wanang'ang'ania hivyo. Wanasema usione mtu anakuambia ni karanga tu, ila kuna siri iliyojificha. Kuna kodi ya kwambia, ila mimi hapa sifichi chochote, ninakwambia kodi zote. Mbona mpigi makofi? Zote nimekuambia zote, ila sasa shida mnazishindwa. Mnafanya nini? Mnazishindwa. Yaani nimewaonyeshea siri lakini mnaishindwa sababu ngumu. Mimi miongoni mwa mambo yananichukiza sana, nikipita kwenye miteremko fulani inaanza kibao kinaandika ajali mbele, ile eneo lina ajali, ile eneo lina ajali, alafu nakuta na jamaa kapata ajali tena kwa kile kile walichokikataza. Unasikia mwendo ulikuwa 120, sasa unatamani ungemkuta hajamalizikia umpige tena. Wewe ulifikiri hapa kinachotokea. Sema umeonyeshwa. Na hivyo hivyo nashukia watu wanaotembea na Mungu ambao wanaonyeshwa kabisa njia ya kufanikiwa, fanya hivi na hivi, hataki kufanya na mambo yanakuwa magumu. Mkikutana kisha umia, lakini hakuelewa. Wote hawaoni, wote. Hata wanaishi miaka mingi unaona wako hapo. Nikwambie siri yao ni nini? Ukifanya mchezo utakatizwa maisha, unashindwa kutimiza muda wako wa kuishi. Unafikiri wamekuloga watu, kumbe wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Unajiloga. Kuna watu aina ya maisha walioishi wanaishi na uchaguzi waliochagua kabisa, indicators zinaonyesha utaondoka mapema. Mwingine hata 50 hagusi. Ni wewe mwenyewe tu. Mifumo yako ya maisha tangu ulipookoka, namna gani unatembea na Mungu ina determine maisha yako yataenda mpaka wapi. Utafanikiwa au utaendelea kuishi kwa mashaka. Mungu atakuja kukutumia au hawezi kukutumia kabisa. Point yangu hii ya leo ya sita, wakati Mungu anataka kukubariki, jali mafuta yaliyo juu yako. Hata kama Mungu anaongea mambo makubwa, jali mafuta. Jali mafuta, heshimu sana mafuta. Wako watu hawagusiki, achana nao. Hivi ndivyo mimi nafanya. Nimwambia kijana wangu hata Hebroni, nimwambia unaenda chuo cha Biblia, acha kupambana na viongozi wa juu. Utakutana na wanafunzi wababaishaji. Hata hao rafiki zangu wanajua wamekutana na wanafunzi wababaishaji, vyuo wako. Wako hivyo wanapiga piga bla bla, hawana lolote. Watamaliza chuo watarudi wanakuwa wenzetu. Haijalishi wameenda Bible. Maisha ya Kikristo ni maisha yenye kanuni. Na ukitaka kufanikiwa, Mungu anatembea kufuata kanuni zake na kuona, je, huu ni udongo mzuri wa huyu kumbarikia ama huu udongo haufai kwa baraka? Nikisema niachie baraka zitamsumbua tu. Hebu simama pale ulipo. Sema Mungu anisaidie. Omba maombi haya mbele yangu, nyuma yangu. Nimeshindwa kuzungumza kitu kingine cha kujali mafuta yaliyo juu yako. Kubali makemeo yake. Kubali nini? Makemeo. Mtu aliye na mafuta juu yako ana haki ya kukukemea. Na imeandikwa, Mungu wale anaowapenda hufanya nini? Hata wengine kukemea tu kama juzi. Huyo mchungaji, huyo ndio mchungaji wako. Huwezi kuamini mtu anayekupiga sana wewe mtoto anaweza kana kupenda kuliko. Hata walimu, mwanafunzi anayefanya vizuri akikosea wanamwacha. Huyo ndiye anapigwa kweli kwa sababu huyo anategemea. Kubali makemeo. Nyosha mkono wako juu, sema ee Mungu wa mbingu na nchi, niko hapa leo, nimejifunza kweli hii ya sita. Wakati wewe Mungu ukipanga kunibariki, niheshimu mafuta yaliyo juu yangu. Bwana nisaidie katika maisha yangu, niwe Gosheni au niwe nje ya Gosheni, nisidharau mafuta yaliyo juu yangu. Wewe Mungu unatembea na wenye mafuta, unaweka watu wenye mafuta juu yetu ili watuongoze maisha yetu, twende kwenye baraka zetu. Naomba Mungu nisaidie yale ambayo nikitenda itakuwa ni kuheshimu watu wenye mafuta juu yangu, unisaidie kutenda katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Unaweza kukaa.